Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo tunaenda kushuhudia mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo utakao kutanisha timu ya Young African dhidi ya Azam FC. Ni mchezo ambao nasema ni dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Dar es Salaam, dabi Mzizima. Leo tunaenda kuishuhudia kwa mara nyingine tena. Msimu uliopita takwimu zinaibeba Yanga. Katika dimba la Benjamin William Mkapa, Yanga walipata ushindi wa mabao 2. Katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Yanga wakapata ushindi wa mabao 2-1. So michezo yote miwili Yanga wamepata ushindi, na sasa ni msimu mpya, Azam na Yanga wanakutana msimu wa 2022 2023. Je, Azam watavunja mwiko kwa msimu uliopita walichokifanya au wataendeleza pale pale Yanga kupata ushindi mbele ya Azam katika mchezo huu wa kwanza na mchezo wa pili? Tukitazama ni mchezo ambao timu zote zinahitaji pointi 3 ili zijikite katika nafasi bora kabisa ligi kuu ya NBC Tanzania. Moja kwa moja nitaomba nikusomee predictive lineup ya Young African ambayo huenda hii Nasreddine Nabi akaanza nayo, lakini ukitazama kiuhalisia basi lazima Nabi aanze na kikosi cha kwanza hiki kwa sababu ya mabadiliko na mambo mengine kadha wa kadha. Kama ambavyo nilikujuza, wapo nyota watakaokosa mchezo huu, lakini mabadiliko mengine yatafatana na kocha atapanga vipi. Moja kwa moja nikianza na kikosi cha kwanza cha Yanga kitakachoanza leo dhidi ya Azam. Namba 1 atakuwepo Didi Diala Dijigui. Yes, namba 1 atakuwa ni Didi Diala Dijigui. Namba 2 Djuma Shaban. Kitazama uwezo wa Djuma Shaban lazima akikosekana tu kidogo kuna wasiwasi unakuwepo, lakini anaanza. Namba 3 Kibwana Shomari. Kibwana Shomari bado anaaminiwa kucheza eneo hilo, lakini Joel Lomalisa Mutambala ye akiwa anatokea bench bado hajawa fiti katika michezo migumu kama hii kuanzishwa. Japo Nabi anayo machaguzi ya kuanza na yoyote, lakini anaanza na Kibwana. Namba 3, namba 4 atakuwepo Yannick Bangala Litombo, na namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, japo anaweza wakachenjiana, namba 4 akacheza Mwamnyeto afu namba 5 akacheza Yannick Bangala Litombo, lakini wote ni mabeki wakati inafuatana na aina ya mchezo utakavyokuwa na ni vipi aweze kuwapanga kocha Nasreddine Nabi. Lakini sana sana namba 4 ni Mwamnyeto, namba 5 ni Yannick Bangala Litombo. Upande wa namba 6 kiungo ya chini, yani kiungo mkabaji zaidi, atakuwepo Khalid Aucho, na upande wa namba 7 winga ya kulia atakuwepo Dickson Ambundo. Tunafahamu kwamba swala la Tuisila bado halijakaa sawa, kwa hiyo leo Yanga wataanza na Ambundo kisha Jesus Dukepo akiwa anasikilizia. Lakini pia tukitazama upande wa namba 8 kiungo ya juu, kiungo mkabaji wa juu atakuwepo Abubakar Salum Sure Boy. Hakika kikosi hiki kimesimama sawa sawa. Tunafahamu uwezo wa Abubakar Salum Sure Boy kutoa pass na nini, so atakuwa eneo hilo. Namba 9 atakuwepo Fiston Kalala Mayele, Predator, mzee wa kutetema, majina kama yote, uwezo wake ndio unafanya aaminike na aendelee kucheza kikosi cha kwanza cha Young African. Lakini pia namba 10 atakuwepo Steven Aziz Ki, kwa sababu Faisal kidogo baada ya kucheza mchezo uliopita kuchoka na nini na safari, basi moja kwa moja leo kocha ataanza na Steven Aziz Ki, Faisal akiwa sabu anasikilizia. So namba 10 atakuwepo Steven Aziz Ki, na siku hizi nadhani Yanga wamegundua kwamba Steven Aziz Ki anakuwa bora zaidi akicheza nyuma ya striker kuliko anavyocheza kama winga. Na upande wa namba 11 atakuwepo mzee wa chetu chetu BM33, yani BM3 Bernard Morrison. Kwa hiyo Bernard Morrison atacheza kama winga wa kushoto, na hicho ndio kikosi cha kwanza cha Yanga kitakachoanza leo dhidi ya timu ya Azam. Kwa kikosi hiki unahisi Yanga watapata matokeo yapi chini ya kocha Nasreddine Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze? Share kwenye upande wa comment, your comment section. See you next time. Bye bye.